إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadallah, أوصيكم بعد نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول عز وجل: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walmu'minuna walmu'minat, hakika waumini wanaume na waumini wanawake wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuamini siku ya mwisho, wenye kuiamini siku hiyo ndiyo siku ya malipo kwa yale ambayo ameyatanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni ndugu, wao kwa wao ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabunyanin, kama jengo moja, yashuddu ba'dhuhum ala ba'd, jengo ambalo limeshikamana sawa sawa. Waumini hawa sifa yao Allah anasema ya'muruna bil ma'ruf, sifa yao kubwa ni kuamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana mabaya, wayuqimuna as-salah, wanasimamisha sala tano, wayutuna zaka, wanatekeleza ibada ya kutoa zaka, wayutiuna Allaha wa rasula, sifa yao kubwa wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata na kuacha mafundisho yote ambayo sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kuyafuata na kuyaacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Allah anasema watu hao ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio ambao wanao msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika sayarhamuhumullah, Allah ndio watu hao atawarehemu na kuwahurumia watu hao. Inna Allaha azizun hakim, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala azizun, ni mshindi, hakimun. Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote busara na hekima zipo mikononi mwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, nimechukua kipengele kimoja katika aya hii, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Hii sifa ndiyo sifa yetu sisi Waislamu aliyetuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, Allah aliposema Na kuonyesha kwamba jambo hili kuntum khaira umma, enyi nyinyi Waislamu ni khaira ummatin, ni bora ya umma. Kwa nini ni bora ya umma? Ukhrijat linnas, Allah amekutoeni kwa watu. Sifa kubwa, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema, mnakatazana mabaya, mnaongozana katika njia ambayo ni sahihi. Ta'muruna bil ma'rufi, Sio tu mtu kumwacha anafanya maasi, la, ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema, yale yote ya kheri, yale yote ambayo Muislamu anahitaji msaada wako, ukamsaidia, ukamuongoza katika njia ambayo ni nzuri. Wayanhauna 'anil munkar, wanakatazana mabaya, jambo ambalo Muislamu unamuona anatubukia katika shimo, ukamsaidia, ukamuongoza Muislamu mwenzako. Ndiyo sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwayo. Wajiban alaina ayuha almu'minun, ni wajibu wetu sisi Waislamu an na'mura bil ma'rufi, kuamrishana, kuongozana katika mambo ya kheri, wayanhauna anil munkar, na kukatazana katika yale yote ambayo yanatupelekea katika kuangamia. Linuhaqiqa alhaqa, kusudio kubwa la kuamrishana mema na nia njema, linuhaqiqa alhaqa, ili kuhakikisha kwamba unaloliamrisha ni la sahihi, unalomwelekeza Muislamu mwenzako ni jambo ambalo ni sahihi, unalomkataza Muislamu mwenzako, unalomshauri Muislamu mwenzako kuwa ushauri wako ni wa haki. Wanubtila albatila, ili kuweza kuondosha batili ya aina yoyote ile, walau kariha almujrimun. Kazi hii hata kama itawakera, itawaudhi wale ambao ni watu waovu, watu ambao ni wafisadi, watu ambao, lakini ni wajibu wetu kusaidiana, kuongozana katika njia hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwayo. Ndugu katika imani, tukiacha njia hii na kila mmoja akasimamia utaratibu wake, kila mmoja akasimamia analoliona kwamba ni sawa, basi tumefungua mlango kwa mikono yetu kuteremkiwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Usulul adhabi al-amma. Tukiacha njia hii ya kuamrishana na kusaidiana na kukatazana yale ambayo ni mambo machafu, basi tumefungua kwa mikono yetu adhabu ambazo zitatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu fitna, iogopeni adhabu ya Allah, iogopeni fitna, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitowapata adhabu ya Allah, haitowapata wale ambao wenye kufanya maasi peke yao. Adhabu ya Allah haitowapata wale wetu ambao ni wachafu peke yao. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, itawasibu wote adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, jueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Ndugu katika imani, ametuamrisha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tukiacha njia hii, kila mmoja akawa ni kivyake, kila mmoja hataki ushauri wa mwenzake, hataki nasaha za ndugu yake, hataki kuamrishwa mema, hataki kuongozwa katika njia iliyonyooka, basi tunafungua milango ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Zainab, katika hadithi alipokea Zainab ibn Jahsh radhiyallahu anha, anasimulia siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amelala. Alipoamka Mtume sallallahu alayhi wasallam, uso wake ukawa umebadilika, umekuwa ni mwekundu, macho yake yamekuwa ni mekundu sallallahu alayhi wasallam. Zainab anamuuliza, ya Rasulullah, kuna nini? Mtume sallam ameona jinsi dunia ilivyofunguliwa kwa umma wake, na ndoto za manabii ni ndoto za kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtuka, anabadilika, anaona ni mtihani kwa umma wake. Zainab radhiallahu anha anamuuliza, ya Rasulullah, kuna jambo gani? Anuhlikwa fina salihun, hata kama dunia imefunguliwa ndio sababu ya sisi kuangamia. Anuhlikwa fina salihun. Zainab anamuuliza sallallahu alayhi wasallam, Allah anaweza kutuangamiza ili hali watu wema wapo miongoni mwetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Zainab, naam idha kathuratil khabath, naam idha kathuratil khabath, pamoja na watu wema watavokuwa katika miongoni mwenu, jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya likisahaulika, likiachwa, basi mtaangamia, hata kama ndani yake kuna watu wema. Hadithi ambayo ameipokea Hudhaifa ibn al-Yaman Radhiyallahu anhu anasimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi. Mtume sallam anamwapia Allah ambaye ameimiliki nafsi yake, anasema sallallahu alayhi wasallam, la ta'murunna bil ma'rufi, hakika mtaamrishana mema, wala tanhauna 'anil munkar, na kukatazana mabaya, au la yushikanna Allahu, mkiacha kazi hii, mkiacha kuongozana Waislamu, mkiacha kuwa na sifa hii, kuntum khaira umma, mkiacha ba'dhum awliya'u ba'd ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mkiacha haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum adhaban, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuteremshieni adhabu, adhabu ambayo thumma tad'unahu, kisha mtamkimbilia Allah, mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fala yustajaba lakum, na Allah subhanahu wa ta'ala hatopokea maombi yenu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa nafa'na bima fihi min ayatin wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, min hadhihi al-uqubat ayuha al-mu'minun tawalli al-ashrar ala al-akhyar. Kadhia hii ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ndugu katika imani, tukiiacha basi ni sababu ya kufungua milango ya watu waovu kuwatawalia watu wema, watu wabaya kuwatawalia watu waovu. Anasema sallallahu alayhi wasallam, la ta'murunna bil ma'rufi, mtaamrishana mema Waislamu, wala tanhauna 'anil munkar, na mtakatazana mabaya, au la yusallitanna Allahu shirarakum 'ala al-akhyar, au itakuwa ni sababu ya nyinyi kusababisha kutawaliwa na wale ambao al-ashrar, watu waovu, watu ambao hawana huruma na nyinyi, watu ambao idha dakhalu fi qaryatin afsaduha, wakikaa sehemu wao ni ufisadi, watu ambao hawana huruma na miasasa hii. Lakini sababu kubwa ni sisi kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sifa hii kama tutaiacha, basi tutakuwa ni watu ambao tumefungua milango hii kwa mikono yetu miwili. Nimalizie kisa cha mama mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba zake waende Habasha. Walipokwenda Habasha wakakaa huko kwa muda ambao wamekaa. Waliporudi Madina, walipokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka kusikia kutoka kwao wana mambo gani wamejifunza kutoka kwa watu wa Habasha. Masahaba wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa ambacho tulikuwa tumekaa katika maeneo yanayopita watu na kuna vijana wa Kihabasha wamekaa, akapita mwanamama mmoja amebeba chungu chake cha maji, tena ni mtu mzima ambaye angepaswa kusaidiwa, angepaswa kuongozwa na angepaswa kuhurumiwa. Lakini wale vijana wa Habasha kwa sababu ya tabia zao chafu na hakuna anayewaongoza, hakuna anayewakataza, kijana mmoja akanyanyuka akampamia yule mama, yule mama maji yake akamwagika yote, kwa sababu anajua ndio tabia ya vijana wa eneo lile. Hakuna anayemkataza kijana wale, na wenzake wamekaa wanacheka. Yule mama akaapa na kumwambia kijana yule maneno haya, satalam ya hudar idha waza Allahu al-kursi. Haya maneno yule mama anamwambia kijana, masahaba wanamtumilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia yule mama, utajua siku hiyo ya Kiyama, idha waza Allahu al-kursi, Allah atapokaa katika kiti chake cha enzi kwa ajili ya kuwahukumia waja, wa jamaa al-awwalina wal-akhirin, Allah atapowakusanya wale wa mwanzo na wa mwisho, Katika dunia. Watakallamat al-aidi wal arjul, na siku hiyo ndipo mikono itaposema, siku hiyo miguu itapozungumza. Bima kanu yaksibun, kwa yale wanayoyafanya wanadamu. Mikono itatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulihim bima kanu yaksibun. Allah ameahidi siku hiyo. Huyu mama anamwambia kijana huyu, wa ta'lam amri wa amruka ila inda Allahi, siku hiyo ndio utapojua dhulma hii unayonifanyia hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameegemea, kisha akakaa kisawasawa, akawaambia masahaba, kalla wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhauna 'anil munkar, na kuwapieni masahaba, na kuwapieni ummati Muhammad, la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhauna 'anil munkar, mtakuwa ni watu wenye kusalimika mtapoamrishana mema na kukatazana mabaya. Kisha akasema sallam, wala ta'turunna 'ala alhaqqi atra, mtahakikisha dhalim mnamzuia, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Inaingia katika kazi hii, la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhauna 'anil munkar wala ta'turunna 'ala alhaqqi atra, mtahakikisha dhalim anaacha kudhulumu, mtahakikisha anayedhulumiwa anapata haki yake. Wala tuksirunna 'ala alhaqqi kasra. Vinginevyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, au la yudhribanna Allahu ala qulubikum, mkiacha kazi hii, la yudhribanna Allahu ala qulubikum, Allah atazigonganisha nyoyo zenu nyinyi Waislamu, Allah atazivuruga nyoyo zenu nyinyi Waislamu. Thumma yal'anukum, sio tu kuzivuruga, kisha atakulaanini Allah subhanahu wa ta'ala, kama la'anahum, kama alivyowalaani watu wa mwanzo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasomea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliotangulia katika Bani Israil. Kwa nini wamelaaniwa? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani, walikuwa hawaamrishani mema, hawakatazani mabaya. La bi'sa ma kanu yaf'alun, ni jambo ambalo ni kubwa, ni zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie katika yale ambao wenye kusikiliza maneno na kufata ambayo ni mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana inna na'udhu bika minal baras wal junun wal judham min sayyi al asqam برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.